Ni mtu wa ajabu sana kwa kweli, sana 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 sana. Sijui kama mli notice Samia hakusoma tano 10 hivi, yaani hakusoma. Alichokuwa amepania yeye, alikuwa amepania kwamba aandaliwe watu kutoka maeneo mbalimbali waje wajiite wazee wa Dar es Salaam, watumie kuwafokea Watanzania kama kawaida yake. Na hii strategy si mara ya kwanza. Kama mtakumbuka ile nywinywinywi aliyokuwa ameisema, alikuwa ameisema Mkuranga akiwa amekusanya watu wa namna hii hii ambao alikuwa amezungumza nao jana. Ndio pale pale alipopatia kauli na nguvu ya kusema hakutakuwa na nywinywinywi wala nywinywinywi. Na is the same strategy ambayo anakwenda nayo. Kuna watu wake ambao wametengeneza loyalist, watu kama kina Mwamposa, Kuhani Musa, sijui kina nani hao, ambao wanamtia moyo kweli kweli, na hao ndio wanaotumika kuwakusanya wazee, watu wanaojiita wazee, ili kuwapeleka kwenda kuhutubiwa na Samia. Kitu kimoja ambacho nimewaomba leo hapa, nimeomba kwamba kwa sababu zile picha za wale wazee zipo na kwa sababu wengine walikuja kuhojiwa na media, hebu tufanye verification, tujue kwamba wale wazee ni wazee wa Dar es Salaam, na kama ni wazee wa Dar es Salaam, mrengo wao ni mrengo gani, na pengine tujue wanaishi wapi. I think it is very very important, kwa sababu pia taarifa ambazo zinakuja ni kwamba watu wengine walioletwa walioko kuwepo Dar es Salaam wamesombwa kutoka mikoani, wamelipiwa per diem na malazi, wakaombwa waje washiriki kile kikao, na wengine ni wanatoka wazee wameletwa na maofisi ya CCM huko kutoka mikoani, wakaambiwa waje Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kushiriki yale mazungumzo. Kwa hiyo ombi langu mimi ni kwamba nawaomba kadri hizi video zinavyozidi kusambaa mitaani, ama kwa kuonesha tu sura zao au kwa wale waliohojiwa baada, nafikiri tujitahidi kufanya verification kujua wale wazee walikuwa ni wa wapi. Kama ni wadaa kweli, tusambaze picha zao na maeneo yao wanayotoka, ili eventually watu waanze ku face consequences. Jinsi ambavyo sasa hivi wasanii hawana hamu, yani hawana hamu ya kushiriki kwenye kitu chochote cha CCM, ndivyo hivyo hivyo nao wazee wanabidi nao wasaidiwe wawe siwe na hamu kabisa ya kushiriki kwenye shughuli za CCM. Na we can do that. Actually Gen Z wanaweza kabisa. Jana kuna mtu nimemwona ametuma video hapa ya mzee amesimama kwenye daladala, mzee mwenye mvi, vijana wamekaa wanamzoom tu kwenye video, wamescreen video kwamba sasa hivi wazee nyinyi mmeenda kupigia makofi kwa Samia. Sasa basi Samia watafutie usafiri, kama usafiri ni huu huu wagombania goli, basi utasimama. That's the message kwamba sasa hivi wazee watasimama kwenye daladala, vijana watakaa. Kwa nini? Kwa sababu wamekosa heshima, wamekosa ile nafasi yao ambao walikuwa wamepewa na vijana. Sasa vijana ndio wanaoongoza kwa niaba ya wazee. Kwa hiyo that message needs to go across the board, ili watu wajitafakari kwamba jamani, hivi sisi tunavyounga mkono muuaji ambaye amewaua watoto wetu na wajukuu zetu, tunafanya sawa? Hiyo na ndio inabidi tufanye hivyo. Kwa sababu imefika majira sasa, kama nilivyowaambia jana, sasa tunajifunza kwa njia ngumu. Ndio mahali tulipofika sasa, kwa kujifunza katika mazingira magumu. Lakini all in all, ndugu yangu, mimi tangu jana nimekuwa nikiobserve nini kimetokea baada ya ile speech ya Samia. Nataka niwaambie jana ni kama nilivyowaambia, Samia jana alizika completely kitu kinachoitwa haki. Lakini jambo la pili, jana Samia ameingiza kirusi kingine cha pili cha mpasuko kwenye nchi yetu mkubwa sana. Leo nimeona mashehe karibu wengi tu wamekusanyika, wengine wanasema nani ashtakiwe, Father Kitino ashtakiwe, wengine wanasema ni muhaini, wengine wanasema yeye ndio mchocheaji fujo nchini kwetu, wengine wanasema tufunge, wengine sijui wanafanya nini. Alimradi wao ndio sasa hivi sasa wamepewa nguvu ya kuongoza na kusema kitu chochote anachokitaka. Sasa kitu ambacho Samia hajui kitu alichokipanda jana, madhara yake ni makubwa sana kwa taifa letu. Watu wanaweza kuja kuridhiana kisiasa, watu wanaweza kuja kuridhiana kijamii, lakini kidini inaweza ikaja kuwa tatizo moja kubwa sana huko mbeleni. And it's a very very big problem ambayo huyu mama ametupandishia jana. A very big problem. Tutaifanyaje? Mimi naamini baada ya tarehe 9 Mungu atatupa tu hekima, kwa sababu hawa wazee, hata mashehe, tunataka mashehe vijana sasa hivi, hatutaki mashehe tena ambao wameshiba ubwabwa wa miaka na miaka. Hapana, tunataka vijana mashehe wanaoweza kuelewa dini ni adaptive. Huwezi kuwa na dini unazungumza mambo yale yale miaka nenda rudi. Hata huko Uarabuni ambako Uislamu umeanzia na kadhalika, nao wamesha adapt vitu vingi sana. Vile taratibu walizokuwa nazo, mwanamke lazima afanye hivi, mwanamke asiendeshe gari, mwanamke, wameshaachana na hivyo vitu. Kwa hiyo we need youth kuchukua mpaka leadership kwenye haya makanisa yetu, kuchukua leadership kwenye dini zetu kama kwenye Uislamu na kadhalika na kadhalika, kwa sababu we know wao si watu wanaweza kudanganyika kirahisi, na vijana wako exposed kuliko hawa watu tulionao ambao ni mamluki wengi sana kwenye mpaka kwenye dini zetu. Lakini niseme pia nafikiri tarehe 9 jamani, tutoke tukamdai Samia miili ya ndugu zetu, kwa sababu maadam jana amekiri kwamba anajua nini kilifanyika na yeye alihusika moja kwa moja. Sasa hivi hata hatutakiwi kupepesa macho tena kuuliza ndugu zetu wako wapi. Tunajua mtu mwenye ndugu zetu kuanzia kina Mdude kina nani ni Samia. Kwa hiyo tarehe 9, among other things, nafikiri tujitokeze kumwambia kwamba tunaomba utupe ndugu zetu. That message has to be very clear. Kitu ambacho hajui jana ni kama amejichimbia kaburi kwa kutamka yale maneno aliyoyatamka kwamba anajua na nguvu aliyotumia ni sawa na kila kitu. Ni kitu kimeshangaza kwanza dunia nzima, lakini yeye mwenyewe pia amejiweka kwenye mazingira magumu sana. Sasa hivi tukimshika, atakapokuwa amekimbia mtaani, watu watampiga wakiwa wanamwambia tunataka ndugu zetu. That is what people will ask, kwamba tunataka ndugu zetu. Na wakishindwa kutupa ndugu zetu, utatueleza walikwenda wapi, kwa sababu yeye ndo anayejua kwa kile alichokisema jana. Kwa hiyo nafikiri ndugu zangu, pamoja na yale mambo yetu makubwa matatu ambayo tumeyasema hapa mara kwa mara sana, kudai haki, ukweli na uwajibikaji, kudai serikali ya mpito baada CCM iondoke pamoja na Samia na tupate serikali ya mpito, na jambo la tatu ni katiba. Tuongeze na hilo kwamba hao ndugu zetu waliopotea katika kudai haki, ukweli na uwajibikaji, lazima Samia awajibishwe, atuambie wako wapi, kwa sababu she cannot, she was too daring jana kusema yale aliyoyasema. Jambo lingine ambalo nimekuja kurealize, na kuna mtu alikuwa anaongea naye na yuko serikalini sasa hivi, amesema ni kama vile wako paralyzed. Yaani sasa hivi watu hawajui wafanye nini, hata kazi ndani ya serikali sasa hivi hazifanyiki. Watu wako kwenye bumbuazi fulani hivi. Kwa hiyo ananiambia kwamba sasa hivi hata kusema kwamba kuna mradi sijui ndo kitu gani tunaenda kufanya sijui kwa halmashauri huko nini vitu viendelee, hakuna kitu kilichoendelea. Ni kama maisha yamekuwa kwenye standstill tangu baada ya tarehe 29. Na anasema kila mmoja hata ndani ya serikali jana walitegemea sana kwamba rais alikuwa anatoka na kauli ambayo ingewapa wao wenyewe kama confidence ya kutoka sasa kwenda kufanya kazi. Lakini ananiambia kutokana na kauli iliyotoka jana, sasa hivi hata kuonyesha sura zetu kwenye jamii tunaogopa. Hakuna namna ambavyo tunaweza kuendelea sasa hivi na kazi na utekelezaji wa kazi tulikuwa tunatekeleza na kusimamia, kwa namna ambavyo jana hali ilichafuka Tanzania. Kwa hiyo ni kama huyu mama amekuja kwa ajili ya kuparalyze kila kitu kinachoendelea katika nchi yetu. Jana amegaragaza mahusiano yetu ya kidiplomasia na nchi nyingi duniani. Yaani nchi nyingi ambazo ni wahisani, ni marafiki wa Tanzania wa kidiplomasia kwa miaka mingi. Jana mama yule amezika yale mahusiano kijinga tu. Yaani kwa kukaa tu kwenye kiriri pale kazungumza maneno ambayo yamefanya nchi karibu zote ndani ya Tanzania jana actually leo nani watu wana caucus ya wanadiplomasia hasa wa Ulaya walikuwa wameketi wanazungumza, wanatathmini kauli ya Samia kwamba je, mahusiano yetu na Tanzania yao na Tanzania yataendelea kubaki the same?
Kwa hiyo kidiplomasia tu Tanzania tayari Samia ameweka Tanzania katika mazingira magumu sana. Na msisahau ndugu zangu, mahusiano ya Tanzania na nchi nyingine za magharibi ni ya miaka mingi mno sana. Mno sana sana. Kiasi kwamba wewe huwezi leo hii kuja kuyadharau tu na kuyazika kwa sababu ya ego na kwa sababu ya uchu wako wa madaraka. Sasa ndivyo inavyoelekea. Wewe mama elewe tumetoka wapi na tunakwenda wapi, na mahusiano ya nchi zetu hizi yamejengwa kwa miaka mingapi. Sasa hivi mama yule ameharibu mahusiano yetu na Kenya. Kila akisimama kwenye podium anataka kuwashambulia majirani zetu. Unamuuliza una kisa gani na Wakenya? They've never been in your country. Hawajawahi kuwa kwenye nchi yako, hawajawahi kufanya kitu chochote. Hata juzi wakati Ruto anahojiwa na Jazeera kuhusiana na uchaguzi wa Tanzania, alijizuia sana. Of course alisema kwamba mimi ninashangaa katika mazingira kama sasa hivi mtu kupata kura 98%, lakini hakumshambulia moja kwa moja. Na Tanzania kupata kura 98% sio Ruto peke yake amesema, dunia nzima imesema, hata marafiki zake wenyewe, nchi kama Namibia, yule mama hakumtumia salamu za pongezi. Mwanamke mwenzake alikuwa amesimama siku moja anajinasibu naye anasema kwamba oh, mama wewe tuli nani anaitwa nini yule mama, nimemsahau jina lake kidogo. Anamwambia mimi na wewe tuna share historia ya pamoja, oh sijui ulikuwa waziri, mimi nikawa waziri, mimi nikawa sijui nani na wewe ukawa nani, umekuja kuwa rais na mimi nimekuwa rais. You know? Lakini kwa yale yaliyotokea Tanzania, mama yule ameshindwa kabisa kumtumia salamu za rambirambi. Mama Nandi Ndaitwah ameshindwa kumtumia salamu za rambirambi eti za pongezi. Kwa nini? Kwa sababu ni aibu kwa mwanamke kulipitisha taifa katika mazingira ambayo Samia amelipitisha. Na mtu yeyote ile ni mwanamke ambaye ana akili zake timamu hawezi kukubaliana na mambo yaliyotokea. Kila mtu ambaye alikuwa anafikiria kwamba uongozi ukishikwa na wanawake unaleta nafuu katika nchi, imekuwa ni tofauti kabisa na tulichokiona kwa huyu mwanamke. Kwa hiyo mama huyu amevuruga mahusiano yetu ya kidiplomasia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwa sasa hivi kama nilivyowaambia pia jana, hata tu East African Summit imeshindwa kufanyika. Kwa nini? Kwa sababu yake haikufanyika awamu hii. Kwa nini hawezi kuthubutu kwenda Kenya? Hawezi, yani haiwezekani. Mazingira yalivyo sasa hivi Tanzania, nje ya nchi ni matatizo makubwa. Ni matatizo makubwa. Na mahusiano yetu kwa mfano na nchi kama za SADC ni mahusiano ya kirafiki, ni mahusiano ya miaka mingi, ni mahusiano ya kudumu, ni mahusiano ya kuheshimiana. Leo yeye anakuja kupiga kapu teke kwa sababu tu ya uchu wake wa madaraka. Kwa hiyo Tanzania nafikiri tuna sababu nyingi sana za kutoka tarehe 9 kama tunataka kweli kuiokoa nchi yetu. Tuna sababu nyingi sana za kutoka. Kitu kingine ambacho leo pia kuna mtu ambaye ameniambia hebu ulizeni, na yeye ni mtu mwingine tu huko huko ndani huko, ameniambia hebu ulizeni lile kontena la silaha lililokutwa bandarini lilitoka nchi gani? Na mkishajua lilitoka nchi gani, na kama huku Tanzania hampati taarifa ya kwamba liliishia wapi, ulizeni huko huko lilikotoka, destination yake ilikuwa inatarajiwa iende wapi. Nikauliza kwa nini, akaniambia mkiweza kujua lilitoka wapi, basi mjue mmeweza ku unlock taarifa nyingi sana kuhusiana na kwamba lilitoka wapi, lilikuwa ni la nani, liliishia wapi. Sasa ameniacha na fumbo hilo, lakini nafikiri it is very very important. It's very very important. Ameniambia vitu vingine hivi mtakuja kuviunlock baadaye, lakini jaribuni kuulizia lile container lilitoka nchi gani na lilikuwa destined kwenda wapi. Kama ndio mtaelewa ukubwa wa kitu tunachokiongelea na kudili nacho kwa sasa hivi. Kwa hiyo ndugu yangu, nachotaka kusema ni kitu kimoja. Mauaji ya Tanzania iliyotokea, wala Samia sio kwamba alikuwa anasema kwamba eti anataka kulinda nchi isipinduliwe. Hapana. Ni caucus ya wale watu waliomchangia pesa kwa ajili ya kulinda mali. Walivyoona watu wanaenda kusalimia mali zao, walikwenda wakamwambia tumesha kuchangia for all this time, kwa nini unaacha haya mambo yanatokea?
Kwa hiyo akajadiliana, akasema kwamba akaambia lazima uchukue hatua, na ndizo hatua ambazo mnaona zilichukuliwa kwa ajili ya kuua ndugu zetu, kwa ajili ya kuwaua wadogo zetu, kuua wakina mama wetu. Na nachoomba Watanzania ni kwamba tusikubali lipite hivi hivi. Hilo tusikubaliane lipite hivi hivi. Tusimame tarehe 9 tuikomboe nchi yetu, whether she likes or not, anaondoka. Na leo nimemwona mtu mmoja, mzee Butiku, leo anarudi naye kwenye mstari, anaanza kusema maandamano tarehe 9 hayaepukiki. Kikubwa tu anaomba tusichome vitu, tusifanye nini, lakini he's late. Ni mtu ambaye ameshatusaliti, ni mtu ambaye naye amesha lose legitimacy. Kitu kingine ambacho watu hawajui ni kwamba Samia ameharibu sana system ya nchi yetu. Yaani mpaka wale watu ambao walikuwa ni watu tunaowaheshimu, tunaona kwamba watalisimamisha taifa letu, watakuwa makimbilio ya Watanzania, wameishia kuja kuwa kichekesho. Ni amewaaibisha, ni kwamba amewadharaulisha, ni kwamba amewafanya watu wengi sana yani ile credibility tuliokuwa tunawapa au waliokuwa nayo kwenye jamii wamekosa sasa hivi. Kwa watu kama mzee Butiku ambao tulikuwa tunamheshimu sana, viongozi wa dini wengine ambao tulikuwa tunawaona wana akili sana, sasa hivi wameshia kuja kuwa hohehahe. Kwa nini? Kwa sababu wamekwenda kusimama kwenye mstari ambao haufai kwa sababu ya woga. Sasa mimi ninachosema tu ndugu zangu, whether they like it or not, tarehe 9 ni tarehe ya ukombozi wetu. Tutoke tukalikomboe taifa letu. Haturudi nyuma, hatutarudi leo, hatutarudi kesho wala kesho kutwa. Tutaendelea kusimama na kudai nchi yetu pasi na kuogopa kitu chochote kile. Na haya maandamano na haya madai ni aluta continue mpaka kieleweke. Ye jana si amesema haelewi kwa nini Watanzania wametoka, haelewi madai ya vijana. Ataelewa tu. Sasa hivi atajifanya haelewi, sasa hivi atajifanya hasikii, sasa hivi atajifanya sijui tuunde tume ikatusaidia kutambua kiini. But soon atakiri kwamba nilikuwa ninaelewa na nimesikia na nimeshindwa. And that's where we need to get her. Jamani, mimi nawashukuru sana, niko hapa, nitaendelea kuchangia. Mimi ni moderator, kwa hiyo nitaendelea kuchangia kadri nafasi inavyoendelea kupatikana, lakini nitoe kipaza sauti kwa ajili ya watu wengine. Asante sana.
Kama ni mahututi yani, yuko kwenye ICU. CCM wako kwenye ICU. Kwa cha msingi zaidi ni hapa utayari wetu kuweza kuipokea nchi kutoka kwa hao wahuni. Kwa hiyo inatakiwa tuongee masuala ya mbele tu. Haya masuala ya Samia na kauli zake ni mwenda wazimu. Na kama kuna mtu ambaye bado mpaka leo hii yuko upande wa Samia, sidhani kama ni huyo mtu ana akili timamu. Kwa cha msingi zaidi ni kujipanga namna gani hiyo tarehe 9 tutamfukuza kazi huyu mpumbavu yani, kwa sababu hapa nchi ni hapo ni kumuonyesha nguvu ya umma. Kuna baadhi ya wachache yani kwenye upande wa wanasiasa na Samia na nani ambao bado hawaheshimu nguvu ya umma. Kwa hiyo tarehe 9 tujipange kuwaonyesha nguvu ya umma. Na umma pia una haki ya kujilinda, tuna haki pia ya kujilinda. Tusiende kichwa kichwa tu, kwa sababu hapa muhuni yeye kama alivyofanya tarehe 29 anapanga kufuta. Kwanza mauaji mengi sana hakuyafanya siku ya maandamano, waliyafanya baada ya maandamano. It was a sucker punch. Mnavamia watu majumbani kwao, mnaua akina mama, waenda mashambani kuchota maji. Kwa jamani, hiyo tarehe 9 la msingi zaidi ni kuwa na mikakati ya kujilinda wenyewe, kwa sababu huyu muhuni kasema kwamba yeye amejiandaa. Kwa hiyo nasema natakiwa tujiandae kumfukuza kazi huyu mwizi. Simple like that. Tusiangalie nyuma, tuangalie mbele zaidi. Anayoongea anazidi kujiincriminate. Ile hotuba yake yani ni ushahidi tosha yani kwenye mahakama kubwa kwamba amekiri kwamba ile force iliyotumika yeye ndo ambaye aliidhinisha. Kwa hiyo kuna umuhimu sana kujipanga zaidi. Mchango wangu ndio huo tu jamani, tujipange zaidi kuweza kuwaondoa wahuni. Na jamani, the sooner tunamuondoa huyu mama ni ndio nchi yetu itaponyeka mapema. Yaani vidonda tunavyo tayari. Kuponya vidonda ni kuanza kumuondoa huyu mama kwanza. Na tukifanya hivyo mapema, hata sasa hivi itakiwa ni ameshaondoka majuzi. Lakini tutakapomuondoa mapema zaidi yani itasaidia sana kuweza kuiunganisha nchi. Kuna tumegawanyika vipande vipande. Lakini huyu mama ni hana uwezo yani. Hana uwezo wa kutuunganisha.
Kisu hakina uwezo wa kushona. Kwamba huyu mama ndo ambaye yeye ndo ambaye katugawanya gawanya, anataka atumie dini na pia ni mkabila, anapendelea ndugu zake kwenye masuala ya madaraka, hapendi maskini. Kwa hiyo zile sifa tatu za mtu ambaye anatakiwa kuwa kiongozi wetu, kwamba asiwe mkabila, asiwe mdini na ajue Tanzania ni maskini, huyu mama hana sifa hata moja. Kwa jamani, inatakiwa ni hiyo tarehe 9 tumuondoe, tunamfukuza kazi, tunampa muda kuanzia nyuma huko mpaka tarehe 9 aondoke mwenyewe. Kwa hapa nchi jamani, bila yeye kuondoka ni hata hao wana mtandao yani. Maana wao ndio they have much to lose. Some of us we have nothing to lose. Hata maisha yetu jamani tunatoa bure kabisa kwa jamhuri. We have nothing to lose. Yeye na wanamtandao they have something to lose. Tutaambia vijana hao waje kushop GSM, we gonna tell them. Tutaambia nyie mmekaa wapi, mmejificha wapi. Kwa nyie kama mtaka kulinda vitu vyenu, mtaka kulinda vyenu, nitakiwa hiyo ndio kwamba mpaka huyu mama aondoke. Tutapigana naye duniani hapa mpaka mbinguni huko, mpaka mizimu yetu itamtafuta yeye. Kwa hiyo kutuponye nitakiwa yeye aondoke kwanza. Sisi sio wagomvi. Tulikuwa tunataka maandamano ya amani, lakini yeye kajiandaa. Na maandalizi yake tunayafahamu ni kuua tu. Kwa jamani, kama nyinyi ni wanaume mfunge mitaani, fungeni barabara mitaani kwenu huko. Polisi hao wasije. Na polisi nyie kimbelembele mkamlinde Samia huko nyumbani, mnaacha mapengo. Mkirudi nyumbani kwenu hamtakuta kitu. Kama kuna polisi una kimbelembele unachukua silaha kwenda kumtetea Samia, when you come back home, ukiwa watu wetu sasa hivi ni jino kwa jino. Tutahesabia mkipiga risasi moja tunapiga risasi 10. Mapanga, mawe na kila kitu. Sababu yeye kasema kwamba kajiandaa. Jamani, msiwe wapumbavu. Mjiandae kwamba tukimruhusu huyu muhuni mmoja na wenzake wachache wana mtandao watu endelee kutuvunja, hii taifa itachukua muda mrefu sana kutuponya. Kwa hiyo cha msingi tunamuomba yeye kama kweli mtu ambaye ana busara, yeye aondoke kwanza jamani. Tulikofikia hapa there's no return. Haturudi nyuma, haturudi nyuma. Itakuwa ni kuwadharau wale ambao walijitoa tarehe 29, itakuwa ni kudharau future ya vijana wetu, itakuwa ni kudharau kesho ya taifa letu. Kwa hiyo yani yale tarehe 29 ilikuwa ni mapinduzi, sio mapinduzi, yeye anataka mapinduzi. Na hatufanyi mapinduzi, tunamfukuza kazi hapa nchi ni ya wananchi. Kwa wananchi hatumtaki. Hakuna mapinduzi hapo. Wananchi wana haki ya kufukuza wewe rais na kuajiri. Lakini wewe unalazimisha. Huwezi kulazimisha, uchaguzi ulilazimisha kukaa madarakani. Kwa hiyo mabosi wako tunamfukuza kazi. Samia Suluhu Hassan, you are fired. Asanteni.
Joseph, nakushukuru, nakushukuru sana. Nafikiri moja ya vitu ambavyo pia tunatakiwa tufanye ni kujipanga kwa maana ya kubadilisha strategy. Najua kabisa kwamba moja ya strategy ni kwamba tunataka kwenda Ikulu kwa ajili ya kwenda kuikomboa nchi. Tunataka kwenda kwenye yale maeneo ambayo tukiyakamata tunaweza kusema kwamba tumeikomboa taifa letu, lakini tukubaliane pia kwamba tutawapokea kama watakapokuja. That is the point. Wakiruhusu maandamano yetu ya amani, watu tukaenda, then tujue kabisa kwamba hapo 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 wameelewa. Akikubali kung'ooka kabla hata hatujaanza maandamano, the better. Lakini akiamua kurudi kuja kuanza kukabiliana na sisi, kama ulivyosema, tutumie mbinu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kujilinda, lakini tukiwa tunaenda barabarani, wakiturudisha wajue haturudi majumbani, kuna maeneo utakwenda. That is the point, kwamba mwisho wa siku tukirudi tukakutanikie kwenye ofisi za CCM, tukakutanikie kwenye ofisi za wale watendaji uchwara na wengine ambao waliingizwa madarakani kwa mlango wa nyuma kwenye 2024 hivyo. Kwa hiyo they need to prepare, yani wajue kabisa kwamba maandamano ni yafanikiwe, yasipofanikiwa watu hawarudi nyumbani, kuna mahali watakwenda. Nakushukuru sana, nakushukuru sana, nakushukuru sana. Karibu mtu mwingine ambaye amepanda hapa, namuona ni nai na kuona sauti.
Nilitaka
Karibu sauti.
nichangie kidogo kaka Japhet. Kwanza nilikuwa na swali samahani. Swali langu wakili Japhet ni hili. Samahani kama mlikuwa mmelijadili, huenda labda nilikuwa sijasikia kwa sababu nimekuwa na mizunguko ya hapa na pale, lakini niko hapa hapa tunaendelea na kipindi. Swali langu ni hili. Nimeona jeshi la polisi linatengeneza niseme kama defense plan ya kuonyesha kwamba wanataka wapitie watu tarehe 9 kwa kusema kwamba wako tayari kuzuia wahalifu na kulinda raia na mali zao, lakini tunaona vijana wetu sisi wamesema wanataka maandamano ya amani, na hata mama yao huyo jana alipozungumza, alizungumza kwa kuonyesha kwamba amewaruhusu hawa watu waue Watanzania au waue vijana wetu. Kuna njia yoyote tunaweza kuitumia kuonyesha kwamba hawa watu mbinu walionayo ni ovu, na labda kama vile alivyofanya Peter Madeleka kwenda kushtaki jeshi la polisi nalo likashtakiwa kwa kuonyesha kwamba wamejiandaa kuja kuua Watanzania, au tukifanya hivyo itakuwa kama vile tunakuwa kama vile sisi tumekosea, yani kwa kufaili kesi. Sijui kama umeelewa swali langu kaka Japhet, natamani sana unielewe nini maana yangu kwamba jeshi la polisi linavyoonyesha limejipanga na kauli ya mama yao inaonyesha kama vile imewaruhusu kuwa Watanzania, lakini vijana wetu hawajajiandaa kwa ajili ya vurugu, bali wamejiandaa kwa ajili ya kuandamana maandamano yanayoitwa maandamano ya amani. Ni njia ipi tutumie ili ujumbe wetu huu wafikie, na itakapokuwa kwamba labda itakapotokea kwamba wamesababisha uovu wa kuua Watanzania, basi endelee kuwaumbua zaidi au kuwa expose mambo yao ya siri walionayo. Tamani kaka Japhet, kama utakuwa umenielewa, na natamani sana unijibu kwa hapo.
Ndugu yangu, naomba labda ni pia nafikiri umelizungumzia hili jambo na mimi nilizungumzia tena hapa sasa hivi kwa namna ya kuliweka kwenye muktadha unaokubalika. Jambo la kwanza naomba niwaambie kabisa, swala la maandamano Tanzania ni swala la kisheria. Na utaratibu wa watu kuandamana unajulikana. Unajulikana kwa maana moja tu, kwa maana ya kwamba sheria inaruhusu Tanzania watu kuandamana. Hiyo ndio sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaruhusu watu kufanya maandamano, na imeweka utaratibu kwamba mtu akitaka kuandamana aende akatoe taarifa kwa jeshi la polisi kusema kwamba siku fulani tutaandamana na tunachotaka sisi ni ulinzi, na hilo jambo limeshafanyika. Hakuna mahali popote sheria ya Tanzania imetaka jeshi la polisi kutoa kibali cha kuandamana au la, yani hawezi kukataza. Wao wanaweza akakwambia samahani, kwa siku hiyo tuna jambo moja mbili tatu, kwa hiyo kutoa ulinzi inaweza ikashindikana. Lakini kukuambia kwamba hapana usiandamane, hicho cha kusema tumeruhusu ama hatujaruhusu, hiyo mamlaka sheria haijawapa. Hakuna sheria iliyompa mtu mamlaka Tanzania ya kuruhusu ama kukataza maandamano. Hiyo ni haki ya kikatiba, inalindwa kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo basi kitu alichokuwa anakisema Samia jana, mimi nimeona kama tu ni mwenda wazimu, kwa sababu moja tu, Samia hana mamlaka ya kuzuia maandamano. Swala la maandamano ni swala la kisheria. Chombo pekee ambacho kimepewa mamlaka ya kusupervise maandamano kwa maana ya kutoa ulinzi ni jeshi la polisi. Kwa hiyo jeshi la polisi wangekuwa wanataka kuzuia maandamano au kusema kwamba hawawezi kutoa ulinzi wa maandamano, walitakiwa walipopokea zile barua za wale vijana kina Abiri na wengine, wawaambie kwamba tarehe 9 itakuwa ni ngumu kwa sababu kuna 1 2 3. Au wawajibu wawaambie basi tunaomba mtupe hata mwelekeo wa route kwamba nyie mtakuwa mnakwenda route gani na gani na gani, ili kama ni huo ulinzi tuweze kutoa kutokana na route mtakayokwenda. Lakini kukataza maandamano, hakuna mtu mwenye mamlaka ya kukataza maandamano. Kwa hiyo ndugu yangu nikuambie tu kwamba na bahati moja nzuri au bahati moja mbaya, mpaka sasa hivi jeshi la polisi wao hawajatoa kauli wao kama wao kusema kwamba wamezuia maandamano, hawataki maandamano au hiyo kauli haipo. Kauli imetoka kwa huyu mama ambaye mimi nafikiri ana wazimu. Na mtu anaye, unajua wakati mwingine huyu mama anatumbukiza watu mahali pabaya sana. Yaani she is not even observing kwamba sasa hivi hata vyombo vya ulinzi na usalama vinamkataa. Vinamkataa kwa sababu maagizo kama yale ya kuzuia maandamano jana alikuwa anampa nani? Kwa sababu hata yeye mwenyewe kusema hadharani kabisa kwamba nimekataza maandamano, hakuthubutu kusema. Anasema tu watakuja, nitapambana nao. Tunakuja wapi na atapambana wapi na sisi? Peaceful protester utapambana nao? Na hayo maagizo anayetekeleza ni nani? Maana hajasikia kauli yoyote kutoka kwa nani? Kutoka kwa IGP au kwa mtu yoyote yule anayesema kwamba maandamano kutokana na tamko au na kauli ya rais tumeyazuia na tutayazuia. Mpaka sasa hivi hawajasema jambo lolote. Kwa hiyo she's really, mimi ninavyomuona huyu mama ni kama hajaamini kwamba yuko peke yake na kwamba watu hawamsapoti na kwamba hata vyombo sasa hivi kila mtu ana yani ni kama Watanzania wameshagundua kwamba wanadili na mtu ambaye ni psychopath, na kwamba ukicheza ukiendelea kumfuata na kusikiliza anachokuambia atakutumbukiza shimoni. That's what they've come to realize. Kwa hiyo watu wako very careful in terms of wanafanya nini, wanadili nini, wanasema nini. Wale ambao walishalambishwa asali, waliapa viapo ambavyo havina mbele wala nyuma, wale ambao ni Wazanzibari wenzake ambao wamewawekaweka tu kwenye nafasi ili wamlindie maslahi, ndio ambao unaona wanawatumikisha watu barabarani. Lakini ukweli halisi ni kwamba watu wote ambao wana akili timamu, they are confused. Mimi natoka hapa kuambia muda sio mrefu, nikawaambia watu huko ndani ya serikali wenyewe wanasema huyu mama ametoka njia panda, kwa sababu hata confidence tu ya kutoka kwenda kutoa huduma na kufuatilia vitu hawana kabisa. Kama ambao mnaona mgambo wanapigwa huko barabarani, yani imekuja kuwa Tanzania imekuja kuwa nchi ya kujihami sasa. Kwa hiyo anaendelea kuiweka taifa letu mahali pagumu sana. Kwa hiyo kwa zile kauli alizotoa jana zina utata mkubwa, na mimi sijaona utekelezaji wake wa moja kwa moja kutoka polisi. Kumekuwa na wanajeshi mtaani wanazunguka juzi na juzi tangu Jumatatu, lakini tunajua walikuwa wanazunguka kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa kuna kauli zimetoka toka huko nyuma ya kwamba kuna jambo litatokea kabla ya tarehe 9. Lakini sio kwamba eti they are really there kwa sababu wanafuatilia sana amri zake. Kwa hiyo mimi ninachojua tu ni kwamba as of now, mkiangalia nchi ya Tanzania sasa hivi tunapita mahali pagumu sana. Samia yeye mwenyewe ame lose control, hana sense of direction, hajui anatokaje mpaka hapa sasa hivi. Wewe unawezaje kuunda tume ya kuchunguza mambo yaliyotokea ambayo unajua kabisa pia itafanya mambo ambayo wewe mwenyewe unayataka, lakini kabla hata haijafanya wewe unakwenda ku override kazi zao zote kwa kusema conclusion, nini kilitokea, kikaendaje, wewe ndio umeruhusu. Sasa kwa mfano ile tume ikaja ikasema kwamba sio Samia aliyoruhusu, watu watawaelewaje? Wataelewaje ile tume? Kwa mfano leo hiyo akaja akasema kwamba jamani, tumegundua tu kwamba hakukuwa na amri ya shoot kill. Watanzania watamuelewaje Othman Chande? Yaani kwamba kila siku nimetoka kuambia hapa ni kama kila siku kuna namna ambayo Samia anawachimbia watu makaburi na wanatumbukia wenyewe pasipo kupenda. Kwa sababu sasa hivi it doesn't, yani akija kutokea Othman Chande akasema hakukuwa na amri ya shoot and kill, watu yani he will be dead. Yani kwa kaliba yake atakuwa amejimaliza. Kwa hiyo he must come kwenye lazima aje aifikie kwenye conclusion na kusema kulikuwa na amri ya shoot to kill na ambayo ilitoka kwako wewe Samia. Kwa sababu akisema tofauti kila mtu atamwambia basi wewe ni mnafiki wa hali ya juu. Yeye mwenyewe alishasimama hadharani akasema yeye ndio alitoa amri ya shoot to kill. Who are you kuja kumexonerate? Kwa hiyo nasema every single day anazidi kuchimbia watu makaburi na watu wanatumbukia. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nataka niwaambie kabisa kwamba ingekuwa jeshi la polisi wameshatoa tamko lolote la kuzuia maandamano, tungekwenda mahakamani. Lakini mpaka sasa hivi hajasema jambo lolote kuhusiana na maandamano. Na hata Samia jana yenyewe alisema tu tumejiandaa, lakini hakusema amezuia maandamano. Kwa hiyo kuzuia maandamano, hawajazuia maandamano wala hawawezi kuzuia maandamano. You know? Kwa hiyo ndio scenario tulionayo kwamba tungekwenda mahakamani, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kwenda mahakamani kwa sababu hakuja na concrete action inayozuia maandamano Tanzania. Asante mtu. Kulikuwa na mtu amewasha mic sauti, karibu tafadhali.
Mimi hapa niliwasha kama nitaruhusiwa kuchangia, lakini.
Asante. Ninasikika. Kabla sijaendelea, nataka nijue kama ninasikika sana.
Nisikia popote mlipo, mliopo mijini na vijijini, naomba tuichukue nchi yetu, naomba tuirudishe nchi yetu kwenye mstari. Naomba tuutetee uhuru wa Tanganyika wa Disemba 9, 1961. Mungu amrehemu na mababu zetu waliojitoa muhanga kupigana na wale wakoloni. Hawakupita njia rahisi, walipita njia ambayo ni ngumu, njia ya mateso, lakini hatimaye wakaweza kupata uhuru. Damu haikumwagika, bendera yetu ya Tanganyika ikasimama na rangi zake zile, bila kuwa na rangi nyekundu katika stripes zake, kuonesha kwamba struggle iliyotumika haikumwaga damu, japo kwa walipita manyanyaso na mateso mbalimbali, tukapata ule uhuru 1961 Disemba 9. Ndugu wa Tanzania na ndugu wa Tanganyika, naomba tuirudishe nchi kwenye mstari. Naomba sana kila mtu kwa rika lake ajitokeze kutetea uhuru Disemba 9, wiki ijayo Jumanne. Tujitokeze tulioko mijini na vijijini. Ujitokeze ewe mama uliyeshikwa na tumbo la utungu, uliyeshikwa na tumbo la maumivu, baada ya kuona wajukuu zako na watoto wako wamelala kimya barabarani, wasiweze kugeuza kope za macho yao. Kwa nini? Kwa sababu mtu mmoja anayejiita mtawala aliamua kuwaua, aliamua kuwamiminia risasi watoto wake mwenyewe, watoto wa Watanganyika, watoto ambao wala hawakuwa na fimbo mikononi, wala hawakuwa na mawe mikononi, wala hawakuwa na pisto wala mashete wala kisu wala magongo. Watoto ambao tu waliamua kupaza sauti zao kuomba haki. Hawakuomba pesa, hawakuomba majumba, magari, walikuwa wanaomba haki itendeke, haki sawa kwa kila raia wa Tanzania. Walikuwa wakiutetea uhuru wa mababu zao, mababu zao akina Nyerere, mababu zao akina Oscar Kambona, mababu zao akina Rashid Mfaume Kawawa, Sofia Kawawa, akina Tabita Siwale, akina Jackson Makweta, mababu zao ambao waliweka msingi mzuri katika nchi, msingi ambao uliwekwa elimu nzuri, hata katika hali ya uchumi mgumu, katika hali ya kutokuwa na rasilimali kama tulivyo nayo sasa, lakini waliweka system nzuri ya elimu, system ya matibabu nzuri, system ya demokrasia nzuri ya kuongea mawazo yetu, mawazo yao kuyapeleka serikalini. Lakini sasa tunaishi katika nchi ambayo watawala hawa ambao wanajiita watawala wameamua kuziba masikio na kuthubutu sasa kutuletea na kutusogezea vijinga vya moto kwenye ndimi zetu, tusiongee lolote. Watoto wetu hawa na wajukuu wetu wakasema hapana, hii sio nchi tuliyorithishwa na baba zetu na babu zetu na mababu zetu na mabibi zetu. Tunahitaji haki, tunataki tusikia, tunahitaji haki sawa, tunahitaji haki ya ajira sawa, tunahitaji haki ya matibabu sawa, tunahitaji haki ya kuongea Na kusikilizwa. Tunahitaji uhuru wa kufanya biashara. Hatutaki kufungiwa vyanzo vya mapato vya biashara zetu za mitandaoni. Huyu mtawala anayetaka kutuzuia sisi sauti zetu zisisikike, biashara zetu za mtandaoni zisiende, wateja wetu tuwapoteze, ni nani katika nchi hii? Hawa watoto wetu, teenagers wetu wakaamua kuingia barabarani wakipaza sauti tu, pasi kuwa na silaha yoyote mkononi, wakamiminiwa risasi, tukashuhudia maiti zao, damu zao na maneno yao ya buriani tuliyasikia, tunayo kwenye simu zetu, tunayo kwenye mitandao yetu. Hata jumuiya ya kimataifa inazo sauti za vijana wa Kitanzania waliokuwa wakikata roho, wakivuta pumzi yao ya mwisho. Ndugu wa Tanzania, kina mama na kina baba, akina bibi na kina mababu, mababa na kina mama, vijana wa kiume na wa kike, irudisheni nchi yenu kwenye mstari. Nchi ambayo iliitwa ni nchi ya makimbilio, nchi ambayo Rwanda, Burundi, Zaire, Kongo, nani waliopata nazahama kwenye nchi zao walikimbilia kwenye nchi hii, nchi ambayo ilikuwa ni nchi ya amani, nchi ya utulivu, japokuwa ilisemekana kwamba wananchi wake waoga, wananchi wake hawezi kuongea, lakini kulikuwa na peace of mind, kulikuwa na utulivu. Sasa nchi imeingia kwenye hali hii, nchi imeingia kwenye hali ambayo eti kuongea imekuwa ni kosa la jinai, kuongea imekuwa adhabu yake ni kifo, adhabu yake ni kupotezwa, usionekane kwenye uso wa ardhi, usionekane kwa familia yako, usionekane kwa watoto wako, kwa baba zako. Ndio nchi hii tuliyokabidhiwa mwaka 61 Disemba 9 asilani. Hii siyo nchi ambayo tumerithishwa na mababa zetu na mababu zetu. Watanzania, Watanganyika hasa, irudisheni nchi yenu kwenye mstari. Enyi watawala, sikieni sauti za watu wenu. Enyi watawala, sikieni vijana wa kike na wa kiume. Enyi watawala, sikieni sauti za wazee ambao wenye akili walio wachache waliobaki. Msipuuze, msipuuze mkaja mkaingia kwenye mfumo wa nchi kama Zimbabwe ilipoingia taharuki, ilipoingia vita ya wao kugombana na jumuiya za kimataifa. Nchi ya Zimbabwe iliyokuwa chini ya Mugabe aliyetoka hadharani na kuwasema vibaya na kuwamock wale wanaosemekana ni jumuiya. Yale waliopitia Zimbabwe yasije yakatokea Tanzania. Ndugu wa Tanzania, leo mnanunua mkate 1500 au shilingi 800. Mtafika hatua mtanunua mkate 50,000 au 100,000. Mark my words. Ndugu wa Tanzania, nchi ya Zimbabwe ilifika hatua ya kupanga foleni kwa mkate mmoja kwa kila kaya kwa matrilioni matrilioni ya dola za Kizimbabwe. Ndugu wa Tanzania, nchi ya Zimbabwe ilikuwa jangwa, nchi ambayo ilikuwa ni basket of Africa, nchi ambayo kila mtu alipata mboga za majani, matunda kutoka Zimbabwe miaka ile ya 80. Iliingia kwenye hali ngumu mno. Watu walishindia kwenda kwenye mahoteli kutafuta makombo, masazo ya vyakula, na Kila mwenye sikio alisikia na kila mwenye macho aliona kilichomkuta yule aliyejiita baba wa taifa la Zimbabwe, Robert Mugabe. Aliondolewa kwa fadhaa na kuchukua muda mrefu akaaga dunia. Ndugu watawala, natoa wito, natoa rai. Sikizeni sauti za vijana wenu, vijana ambao ni magraduates wa vyuo vikuu, wamemaliza digrii ya kwanza, ya pili, wengine ya tatu, wengine wana diploma zao. Tumewapachika sifa za muda, sifa za kuwapofusha ati tunawaita maafisa usafirishaji, tunawapa mabodaboda hayo ambayo kila siku yanawaua, yanawaharibu miili, tunawaridhisha kwa vitu peti peti, kusema kwamba hizo ndio ajira. Hao ndio vijana wako barabarani leo. Hao ndio vijana ambao wanataka kupaza sauti yao ya kiajira, ajira sawa, fursa sawa kwa kila aliyesoma na hata yule ambaye yuko kwenye ajira ajira binafsi ya kujiajiri. Hawa ni vijana ambao ndio asilimia kubwa wa raia wa Kitanzania, wako barabarani. Sikizeni sauti zao, wala sio kama mnavyotaka kuportray picture kuwaita ati wahalifu. Ndugu wa Tanzania, ndugu watawala, hawa vijana wanaopaza sauti leo kwenye mitandao ya kijamii, hawa vijana mtakaoona wiki ijayo usiku wa kuamkia tarehe 9, sio wahalifu. Hawa ni vijana wenu, hawa ni vijana wa Kitanzania, wamezaliwa na matumbo ya kina mama wa Kitanzania, wa Kitanganyika, wamewaweka tumboni miezi 9, wamewanyonyesha matiti yao, wamekunywa matiti ya wazazi wao, wamama wa Kitanzania wa Tanga, wamama wa Kitanzania wa Tabora, wamama wa Kitanzania wa Kisiju, wa kule Isale, wa kule Kakonko, wa kule Namtumbo. Hawa ni vijana wenu, hawa ni vijana wenu wa Kitanzania, hawa ni wasomi wenu. Hili ndio taifa lenu ambalo mmeliandaa leo lije liendeleze Tanzania, mama Tanzania ambaye kwao wamezaliwa. Hawa sio wahalifu. Naomba masikio yenu yasikie vizuri na yafunguke nta na gundi. Hawa vijana wanaopaza sauti ya kudai haki, mliowaua na waliosalia kubaki hai leo, sio wahalifu. Narudia tena, sio wahalifu. Hawa ni kizazi cha Kitanzania ambacho mmekipeleka shule, mmeanzisha shule za kata za kutosha. Hongera kwenu na kongole. Mmeanzisha vyuo vikuu vingi, hongera kwenu na kongole. Wamegraduate, hawana ajira endelevu, wanaamua kujiongeza. Wametumia fursa nzuri ya mitandao ya kijamii ambayo wataalamu huku kwenye nchi za kibeberu mnazoita mnaowaita mabeberu, mnaowatamkia matamko ya kuwatishatisha. Hawa ndio wameshikia mitandao ambayo ina angalau imesaidia ajira za mtandaoni. Hawa ndio vijana wanaoingia barabarani mnapowafungia mitandao ya TikTok, mnapofungia mitandao ya Facebook, mnaofungia mitandao ya YouTube, mnaofungia mitandao ya Instagram, ndiko angalau wamepunguza makali ya ajira ambazo nyie hamwezi kuzitoa. Mnatoa ahadi hewa ili hawa vijana waweze kutoka katika hiyo dimbwi la ukosefu wa kazi na kuendeleza maisha yao. Hawa sio wahalifu, hawa ni vijana ambao ndio uchumi unawategemea, uchumi wa Tanzania wa leo na wa kesho. Msiwape hasira kuwaita wahalifu, msiwaue watoto wenu na vijana wenu, wasikizeni wa sauti yao. Mnasema kwamba hamjui kwa nini wanaingia barabarani, basi subirini. Kama hamjui kwa nini hawaingii barabarani, wacheni tarehe 9 waingie barabarani. Wameinua mabango yao, someni mabango yao, someni jumbe zao, sikizeni sauti wanazopaza kwenye mabango yao tarehe 9 mwezi wa 12, wiki ijayo Jumanne.
Kama hamjajua bado hamjajua kwa nini maandamano, kwa nini watu wanaandamana, subirini watu waingie barabarani, wainue mabango yao, someni. Achieni vyombo vya habari vilivyovipiga plasta viingie barabarani, vimulike mabango, viyasome na viyaweke magazetini, msome hoja ambazo vijana na wazee, akina mama na akina baba watakao kuja barabarani wiki ijayo tarehe 9 mwezi wa 12. Someni hoja zao na mzitekeleze. Halafu serikali inawekwa na nani? Sisi wananchi wa Tanganyika kwa katiba hii ya 77 ndio tumewapa mamlaka ya serikali za mitaa, ndio tunaweka mamlaka, ndio tunaweka rais, ndio tunaweka baraza, ndio tunaweka bunge. Sisi wananchi wa Tanganyika ndio tunayoweka jamhuri. Sisi wananchi wa Tanganyika ndio tunaweka dola, ndio tunaoliweka dola. Hakuna mtu wa kutuzuia kulishauri dola, kuishauri serikali. Kumbe amewekwa na nani kama sio sisi wananchi? Mtawala yeyote anayesema hatuwezi kupaza sauti na kuikemea dola au serikali anatukosea na labda hajaisoma katiba. Ndio maana tunasema miongoni mwa mahitaji yetu ni katiba. Hakuna serikali iliyojiweka hivi hivi, inawekwa kwa mujibu wa katiba, na katiba ni sisi wananchi wa Tanganyika tunayoiandika na kuweka mamlaka katika nchi. Enyi watawala, sikizeni sauti ya watu wenu, msishupaze shingo, msishupaze shingo yakaja yakawafika maji shingoni, ikawa ni too late. Natoa wito, wala si mung'unyi maneno ninaposema hivi, ninamaanisha kusema kwamba sikizeni sauti ya watu wenu, msikae, msishupaze shingo wala msifumbe masikio na macho yenu. Mtakuja kulia kilio ambacho hakuna mtu wa kuwahurumia, kama alivyosema baba wa taifa Mwalimu Nyerere kwenye mojawapo ya hotuba zake, chama kile au serikali ile isiyowasikiliza wananchi itakuja kulia kilio, hakuna wa kuwabembeleza. Leo tunatishiwa, wananchi wanatishiwa, raia wanatishiwa, kama vyombo vya dola vimejiandaa kufanya nini? Vimejiandaa kufanya nini? Kwani wananchi wamejiandaa kupiga risasi? Kwani wananchi wamejiandaa kufanya nini zaidi ya kuja na mabango na kupaza sauti? Mmejiandaa kufanya nini? Nataka mtoke hadharani, enyi serikali mnaosema mmejiandaa. Mnakuja kujiandaa kwa waajiri wenu, mnakuja kujiandaa kwa watu ambao wamewapa mamlaka hayo, japokuwa sasa mmeamua, mmekwenda zaidi, mkaamua kujipa hayo mamlaka. Mmejiandaa kuja kufanya nini wiki ijayo? Sisi wananchi tuliowapa mandate, tuliowapa nafasi angalau kwa sasa, mmejiandaa kuja kutufanya nini? Sasa sisi Watanganyika, sisi wananchi wa nchi hii ndio wenye nchi, tutakuja kutetea uhuru wa nchi yetu hii ya Tanganyika tarehe 9 mwezi wa 12, Jumanne, mkesha wa Jumanne ya tarehe 9, tutakuja kutetea uhuru wa nchi hii, uhuru wa kuongea, uhuru wa kutoa mawazo yetu, alimradi hatuvunji sheria yoyote ya nchi, uhuru wa kwenda sehemu yoyote ninayotaka, nitoke kaskazini niende kusini, nitoke magharibi niende mashariki, alimradi sivunji sheria za nchi. Uhuru wa kuomba kazi, wa kuomba ajira popote ninapotaka kuomba, kama nina sifa nipewe, sio nipewe kwa sababu natoka familia maskini au tajiri, nipewe kwa sababu nina sifa zinazotakiwa, sifa husika.
Whether ni maskini au ni tajiri, mimi kama raia nina haki ya kuenjoy keki ya taifa langu la Tanganyika. Ninakuja barabarani na bango langu nikitetea haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Nichague mtu ninayemtaka, nichague diwani ninayemtaka, nichague mbunge ninayemtaka, nichague rais ninayemtaka. Na kama nina sifa, nichukue fomu, niombe kwa chama changu. Kama nina wananchi watapenda, watanipendekeza, nichaguliwe, nipigiwe kura, na kura zangu zihesabike na zionekane zimehesabika, na jina langu litangazwe, liwekwe kwenye ubao, kura zangu zitangazwe. Kama nimeshinda, nitangazwe nimeshinda. Kama nimeshindwa kwa haki, nikubali kushindwa kwa haki. Nataka haki hiyo ambayo imepokwa mbele ya macho yangu na mbele ya mikono yangu na mbele ya umma wa watu ambao wanapenda mimi niwe kiongozi wao. Nitakuja barabarani kudai haki ya kuzaliwa, haki ya kuzaliwa mara moja. Nimezaliwa mara moja kwa mama yangu na nitakufa mara moja. Nakuja kudai haki ya kuzaliwa na haki ya kuishi. Nitakuja pia kutetea haki ya wale ambao hawana sauti, wale vijana wa Kitanzania, vijana balehe, vijana ambao pia wengine si balehe, ambao walikuwa wana hamu ya kujua mabadiliko katika nchi na kuyachuchumia yale mema ambayo nchi inayo. Nitakuja kuisemea hata kama wako mbele ya haki sasa. Nitakuja barabarani kuisemea haki yao iliyopokwa. Haijapokwa na watu kutoka nje, haijapokwa na magaidi, haijapokwa na ukimwi, haijapokwa na malaria, haijapokwa na kifaduro, haijapokwa na meningitis, haijapokwa na maradhi, lakini ni kwa amri ya mtu mmoja aliyesema shoot to kill. Haki hiyo ya kuishi ikapotea mara moja. Nitakuja kwa niaba yao kuwasemea kwamba kilichofanyika si haki. Nitakuja barabarani kumtetea nyumba ya jirani yangu ambayo imepoteza watoto watano, watoto ambao ni chini ya miaka 12. Hawakwenda kwenye maandamano, walikuwa wanaangalia movie kwenye kibanda umiza, wakamiminiwa risasi pasi na huruma. Nitakuja kuililia familia hizo, nitakuja kushare uchungu, nitakuja kushare machozi pamoja na familia hizo za majirani zangu ambao mpaka leo wanalia. Nitakuja kupaza sauti barabarani kuulizia, sawa, ndugu zetu hatujawaona waliouawa, miili yao iko wapi? Basi tuonesheni mlipozika, basi tuonesheni mlipowaficha, angalau tuweke maua, tuweke maua, tulie pale, tudondoshe chozi letu pale, angalau mioyo yetu itapona. Nitakuja barabarani nikitaka mabadiliko makubwa katika nchi yangu ya Tanganyika, nikitaka kuwepo kuheshimika kwa utawala wa sheria. Ninataka nije niitetee katiba. Kama mtu mmoja tuliyempa mamlaka ya kuitetea katiba hawezi kuitetea katiba, sisi Wanatanganyika tuko tayari kuitetea katiba ya nchi, katiba inayotoa uhuru, inayotoa haki ya haya yote niliyoyaleta. Ndugu wa Tanganyika, kama wewe hujaguswa, kama wewe hujaguswa na haya yaliyotokea tangu Oktoba 29, basi subiri zamu yako inakuja. Utasema unakaa ndani kwa sababu watoto wako ni wakubwa, wanajitegemea huko waliko. Utasema huna mtoto ndani, lakini risasi itapigwa nyumba ya jirani, inaweza ikakuta ulipo. Wewe usidhani kwamba upo salama, hauko salama hata kidogo. Ingia barabarani, tetea haki yako ya kuishi, yako wewe binafsi na ya mjukuu wako na ya mwanao. Ndugu wa Tanganyika, sauti hii toka nyikani inalia kwenu siku ya leo. Mwenye sikio na asikie.
Na mwenye macho ya kuona aone.
We need kuikomboa Tanzania yetu, Tanganyika yetu Disemba 9. Aluta continua, wasiturudishe nyuma. Umeblock Mange Kimambi, sio umeblock sijui wanajua hivyo nani page ulizo ziblock, umeblock mitandao ya kijamii wapi. Tutaendelea kukiwasha. Tutaendelea kukiwasha. Hata huku waliopo nje wanaendelea kukiwasha, waliopo ndani wanaendelea kukiwasha, sehemu zote tunakiwasha. Na tumefika sehemu nzuri, dunia nzima inajua sasa hivi. Dunia nzima inajua. Sasa kama dunia nzima huko BBC, sijui BBC wameshasema huko ma USA ma wapi, ground ndo turudi nyuma. Watu wote duniani nzima wameshajua. They know the truth. Turudi nyuma. Haiwezekani. Watanganyika wasiturudishe nyuma huko kwenye apartheid states huko. Wasirudishe nyuma, tulishaikomboa nchi, tulishatoka kwenye ukombozi. Yaani tulishatoka kwenye mambo ya kutishiana ya udikteta. Haya yalikuwepo kabla ya uhuru. Haya yalikuwepo kwa hicho kipindi. Lakini sasa hivi haturudi nyuma. Hichi kipindi hichi Gen Z hatuko hivyo. Hatuko hivyo, hatuna time na hayo mambo. Hatuogopi na risasi zako, sijui huo na USMG, huo na AK4, hatuogopi. Yaani sisi haya mambo yani hatuogopi. Kwa sisi tunapenda yani tunapenda yani mambo ya show sasa. Tutamuonyesha show hiyo siku Disemba 9. Tutamuonyesha chaos ni nini sasa. Kwa sababu hutaki kutupa haki. Hutaki kwenye meza ya uhuru, hutaki kuja kukaa kuongea vitu vya msingi, unajificha huko. Unaenda kujiapisha kwenye nani? Kwenye kambi ya jeshi. Rais gani huyo? Utakujiapisha kwenye kambi ya jeshi. Rais aliyechaguliwa 97%. Unaenda kujificha. Unaenda kutoa hotuba, ni wazee tupu, watupu tupu. Ukiangalia pale sura za wale wazee waliopo kwenye kamera pale. Hao wazee gani hawa? Wazee wenye hekima wako hivi bwana. Ukiangalia wazee wale ni njaa tupu. Sura tu zinaona shida. Sura tu ukiangalia ni shida. Mtu mwenye hekima unaona kabisa ni furaha. Hata akitabasamu. Ukiangalia hata akitabasamu jaribu unaona tabu. Hakuna chochote, wamekaa mbele eti ndio wanaongea wale Watanganyika gani wale? Eti hotuba. Hotuba? Hiyo sio hotuba bwana. Rais ambaye hajui hata kuandika hotuba, mtu hajaenda hata shule yule. Kama ni shule, sijui shule ameenda sijui kusomea sijui vyeti vyake sijui wapi, sijui Afghanistan, sijui wapi, sijui ameenda kusomea nchi za ajabu. Ameenda nchi za ajabu, ameenda kusoma nchi za ajabu. Degree hata sijui kama amepata degree yule mshenzi. Hajitambui. Ndio tunaona sasa hapa tatizo kumbe basi CCM wakianza kujiweka kujipachika pachika matatizo yake ni haya kina Samia. Yaani wakiendelea tukawachia hivi kesho watatuletea Samia 2.0. Itakuwa ni shida. Itakuwa ni shida kiama. Yaani huyu ni Samia. Bado huyu ni mwanzo. Hapa hajatuonyesha kabisa. Ameshatuonyesha lakini hii ndo anaelekea sasa kuwa yeye sasa. Yaani kweli shetani ndio linaanza sasa, yaani ndio linaanza kutokea. Ile Desemba 29 ndio limeamka. Bora. Sasa imagine tumwache hivi hivi. Alafu afe atuletee sasa wapili wake. Itakuwa ni shida. Tusifike huko Watanganyika. Yaani wewe piga picha hiyo. Itakuwa ni shida. Hakuna kurudi nyuma. Haijalishi. Siku ya Desemba 9 kama anakuja sijui ma UVCCM huko wamejipanga na wenyewe wanakuja wanaingizia watu. Oh, wakikwambia kwamba msiandamane, msiwasikilize. Msitoke, msiwasikilize. Wataongea sana, wataposti sana, sijui nini. Sisi tutaendelea kuwaonyesha show. One show. Tutatoa show mpaka show. Mpaka mwisho wetu tutakapofika ni kuhakikisha Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya kibagubashi iondoke. Iondoke. Kina Nifara wengine wote wale 20 wale wote sijui mia ngapi waliowekwa. Yaani wewe ukiwaona pale, unapoona wale kwenye kamera usione tu pale kwenye kamera. Jua kama hii ndio serikali next utakuwa hata wewe. Tufike hapo. Tufike hapo. Hatutaki. Tanganyika. Tanganyika sio hiyo nchi. Mimi sioni hii Tanganyika ni nchi. Sisi Watanganyika ni watu wenye tunaopendana sisi wenyewe. We know our society. Mtu akifiwa Jamii nzima pale inajumuika. We know our society, we know our virtues, we know our traditions. Hizi traditions anazozileta Samia sio zetu, sio za kiungwana, hizi sio tabia zetu. Mimi mtanisamehe kuongea mambo kama hivi kwa lugha hii, mtanisamehe kwa sababu muda inafika, huwezi kuongea tena lugha za kidiplomasia. Bwana ishafika, hakuna lugha ya kurudi ya kulainisha mambo bwana. We need to talk it lively. Huu sio utamaduni wa Watanganyika, sio society. Yaani society ya Tanganyika ya Tanzania haishi hivi, mtaa kwa mtaa. Na tukimwona mwizi tunampiga bao. Sembuse Samia Suluhu muuaji. Yaani tukimwona mwizi mtaani, mwite mwizi, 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 watu wanakuja wanaandamana, wanaogapi, wanapiga bao. Sasa tumemshindwa kumpiga Samia Suluhu, sasa ni ambaye ni muuaji, ameua takriban watu zaidi ya 2000 sijui 2000, na hiyo ilikuwa Desemba, ilikuwa ni Novemba sijui Oktoba 29. Taka kuchanganya nachanganya Samia, sasa tutanisamea, lakini hiyo dasira na hiyo ilikuwa ni mwanzo tu, yaani walikuwa wanajipanga panga watu 2000 and casualties za kuongezeka. Leo hii tunamuogopa, tuwaue wezi, tushinde kumaliza Samia. We can do this. Kama tunaweza kuua, tukiitana mwizi mwizi, tushinde kumaliza muuaji, mtu ambaye tumeshajua ni muuaji by virtue. Mtu ameanza kuwa toka kipindi cha Magufuli huyu alikuwepo, yeye alikuwa anapoteza watu huyu, alikuwa nadhani bangu, kumbe ni yeye. Kuna yeye alikuwa anamshauri yule mzee. Huyu baba amesharudisha hii Tanganyika nyuma sana. Kwa hizi hii mwezi mzima huu ambao sijui kwa nini watu tumemwachia mwezi mzima huu. Hii Desemba tumevukisha sana mpaka kufika Desemba 9. Lakini hii Desemba 9 tuhakikishe kwamba kikitokea Desemba 9 wakizingua kinarukisha, yani wakiruwasha tu italetwa, tunarudi pale pale tunakirukisha mpaka ondoke. We are 60 million, zaidi ya watu 60 milioni 60. Hawezi akaua milioni 60. Hata akiua hawezi akamaliza wote. Vita dunia tu yenyewe hizi takriban watu milioni 20 tu ndio waliokufa, waliouliwa takriban, na vita ilikuwa kwa miaka 4. Samia Suluhu hana hiyo hela ya kuhakikisha anaanza kugombana na Watanzania kwa miaka 4 mfululizo. Hana huo uwezo, hana hizo risasi. Atazitoa wapi? Ataziagiza wapi? Hatuna kiwanda cha risasi Tanzania, Tanganyika. Hawezi. Tanganyika tayari ishakuwa vita. Kama bado unafikiria sio hatuko kwenye vita, tuko kwenye vita. Kwa sababu vita alianzisha mwenyewe yeye aliyetoa risasi. Yeye ndio aliyetoa risasi. Sheikh alisema, "Hey, tulitumia nguvu. Ilibidi tumike nguvu kwa sababu ulikuwa na kiburi. Unaona kiburi alafu unategemea tufanye nini? So una kiburi, una matamaa yako. Hicho kiburi chako ndio kitakuwa mwisho wako. Kwa sababu una kiburi na hujui hata mambo yanaendaje, tutakuonyesha. Endelea na zao zako hizi za kipumbavu, we mama. Endelea. Pata yani unakaribu kwa sababu ongelea msalaba. You are useless. Akilini mwako ni useless. Haukupaswa wewe kuwa kiongozi, tena kuwa rais wa Watanganyika. Mungu, umefika fikaje pale? Umefika pale baada ya kufika kutumia kile bado umekipata kile cheo kikubwa kwa bahati. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa ile bahati.
Tena kuwa mwanamke wa kwanza kutoka East Africa Mashariki kuongoza nchi kubwa. Maana kutumia nafasi ile uliopewa kwa bahati nzuri, kwa bahati, wewe unaenda kuota sisi wa Tanganyika, wa Tanzania sisi ni ng'ombe, ni wajinga. Ile ilikuwa ni nafasi ya wewe kuitumia vizuri. Maana ile nafasi hakuna mtu angekuchagua wewe bila yale yaliyotokea pale. Bila mzee Magu kufa hakuna mtu angekupigia kura. Ndio maana hata hicho ulijua kabisa kwamba hakuna mtu angekupigia kura kwa sababu huna sera, akili huna, huwezi ukaongea kwa hoja, huna vision. You know that. Ndio maana ukaamua kuiba, ukaamua kutengeneza hichi uchaguzi wa kiini macho. Ulijua mapema. You can't. Hakuna mtu anaweza kupigia. You can't convince people. You are not a politician. Unajua kina Lissu watakuzidi kwenye mchezo. Because wewe sio politician, huna vigezo vya kufika hapo. Wewe ulikuwa msaidizi tu wa rais, bahati mbaya. Hata leo kuchagua msaidizi ni basi tu. Ulikuwa unatafuta wanawake wakuu wenye heki, labda ukabatikana tu wewe ndio ulikuwa mwanamke katika hicho kipindi. Kipindi mzee Magu anakuchagua, anachagua. Labda ulikuwa unatafuta wale wakasema yupo tu Samia, mchague. Tuongeze diversity hapa. Hakuna chochote. Kumbe wamechagua matatizo. Tungeona hiyo future. Mungu wangu. Hakuna kurudi nyuma jamani wa Tanganyika, tusirudi nyuma. Narudia, tusirudi nyuma. Tusirudi nyuma. Tusirudi nyuma. Tukiendelea kurudi nyuma tutajiumiza sisi wenyewe. Sisi wenyewe ndio tutakaoumia. Sio Samia. Yuko tu pale analindwa na usalama wa taifa, hao wajinga wajinga leo waweka hapo. Kwa hela zetu sisi. Mapolisi hao wanaotutangazia tangazia upumbavu. Yaani polisi kwanza ukiangalia kepi yake haijaoshwa, haijasafishwa. Gwanda lile lile analorudia kila siku. Alafu anakuja kuongea upumbavu. Tuna matatizo kede na kede Tanganyika. Hili tatizo waliotuongezea ni la kijinga sana. Kuna matatizo ya msingi sana tusingefika huku. Sijui mabarabara, sijui madawa. Hayo yalikuwa sasa hivi ya kutuhangaisha akili. Huo ujinga waliotuletea. Alafu tuendelea kuwalea. Tunapoteza muda, tungekuwa sasa hivi nguvu tunatafuta, tuna solve mambo ya msingi huko. Naenda kutupotezea sasa hivi hela nyingi wanaenda kuziwekeza huko kwenye kujilinda wao mahospitali. Yaani hao walipokuwa wajinga mafirauni watawekeza mahela mengi huko, kwa silaha yote ataisha, mahospitali hatapata madawa, wa nini hatapata chochote. Hapo sijui wanategemea nini? Wanategemea Watanganyika wawachekee, watoe midomo, wapige makofi. Sisi sio machawa. Kama Watanzania kina Baba Levo na machawa wengine wote ndio Watanganyika. Sisi sio wote. Sio wote hao uliowajua kwamba ni Watanganyika. Kama ulijua Watanganyika wanauza nchi yao, hao walioweka madarakani hao, sio wote milioni 60, sio representation. Hujakutana na Watanganyika OG origin unaojitambua. Na Disemba 9 hao ndio watakao kuonyesha. Hatutorudi nyuma, we will continue and our voices will still go on and inspire other people. Huwezi ukaua idea. Idea imeshazama akilini. Idea imeshazama, ikishazama imezama. Hakuna atakayeondoa. Tumeshaamka usingizini, tulikuwa tumelala kweli miaka 60 tumelala mpaka udenda. Sasa hivi tumeshtuka. Tumeshtuka. Tanzania utaturudisha? Unatupa usingizi gani wa kutupa udenda tena? Hatutaki. Tumeshalala kwa muda mwingi. Ni muda wa kwenda kutoka wa kuhakikisha kuibi mkubwa anaondoka. Anaondoka ile chopa yake, kama ni Russia sijui ataita ni Russia, sijui ni wapi atamujia, sijui ni kina nani mandugu zake, sijui kama ni huko sijui wapi kwa madikteta wenzake.
Wamuondoe, tuachie nchi yetu. Hii nchi tuna matatizo mengi ya kufix. Tuna matatizo ya uchumi, tuna matatizo ya kielimu, tuna matatizo ya kuhakikisha vijana wanapata ajira. These are big issues. Big issues. Hili ulioleta Samia halikutakiwa kuwepo. And you know that. Hili ni la kwako wewe na matama yako. Kwa sababu ungekuwa unajua kama wewe kweli ni core, wewe ndani unaipenda nchi hii, ungeli understand watu wa Tanzania wanataka nini. Ungeli understand. Wache kututishia. Mimi nimemaliza.
Na shukrani sana Joel, na umeupiga mwingi sana mzee. 9 Disemba hii hapa, 6 days to go. Dada Maria na Tuzo mpo? Kuna kaka Jafet naona amepanda hapa, anaweza akatuletea mawili matatu. Mimi nitakuwa kidogo nje ya mchezo, mnakuwa nawasikiza kwa mbali. Karibuni masista yake Bwana Jafet. Karibu bwana, poa poa, karibu.
Nimekuwa kidogo na mimi nimekamatika, kuna kitu nilikuwa nasukuma kidogo leo ili walau wiki hii niweze kukamilisha target za maboksi yangu ambayo natakiwa kubeba hapa. Sasa mimi nimepita pia kwenye mitandao leo hapa na pale hapa na pale. Mimi nachotaka kuwaambia ndugu zangu mlioko hapa, maandamano ya tarehe 9 yapo, lakini baadaye nikaja kugundua kwamba huyu mwanamke tuliye naye